Happy Women's Day to every woman around the world. Happy Women's Day to every woman who lives here in Tanzania. Ni siku nyingine muhimu na hadhimu kwa mashabiki wa Young Africans ambao wanaenda kuitupa karata yao ya 4 katika mashindano ya CAF Confederation majira ya saa 1 usiku, siku ya Jumatano, siku ya wanawake duniani. Young Africans amejiandaa kuhakikisha kwamba wanapata furaha baada ya kushiba pilau waliosherehekea siku yao. Niko na mama yangu, mmoja wa kina mama wenye nguvu, superwoman wa mfano, amejitokeza katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa kufuata burudani. Mama, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima? Unaitwa nani?
Naitwa Tatu Amadi.
Tatu, umekula pilau umeshiba mpaka sauti inatoka kwa mbali hivi ama vipi?
Nimekula vizuri, nimeshiba vizuri.
Siku yako hii, siku ya kina mama, siku ya wanawake duniani, umejiandaa vipi? Kipi hasa kilichokufanya uache shughuli zako mapema majira ya saa 10 kuja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuja kufuata burudani ya wananchi?
Kilichonifanya nitoroke hata kazini kwa ajili ya Yanga. Yanga inanipa furaha kila siku na sitamani kuikosa Yanga popote ilipo.
Umemwaga vipi bosi? Maana mabosi tunawaelewa kidogo, shughuli zao haziendi, lakini umeona bora Yanga bosi atafuata baadaye.
Anajua leo ni siku yetu maalum, kwa hiyo hata kutoroka kwangu mimi yeye hakumpi oma yoyote.
Yoyote na kazi haziharibiki.
Kazi haziharibiki.
Mchezaji gani hasa atakukosha ukiona amechukua mpira na kutikisa nyavu za wapinzani?
Yaani mchezaji yoyote wa Yanga atakayekusa mpira kwangu nashangilia, furaha tu.
Vipi na hili sakata sakata la Feisal Salum kutaka kuachana na klabu yake ya Young Africans na kudai kuendelea na maisha mengine katika klabu zingine?
Viongozi naomba wampe baraka, lakini aje mezani aongee na uongozi apate ruksa. Yaani apate ruksa kutoka ridhaa kwa viongozi. Akifanya kile anachokifanya na sisi tutafanya tutakachokifanya.
Umeridhika kumuona Feisal Salum haitumikii Young Africans mpaka hivi sasa?
Hata mke wako nyumbani akianza visa mpe talaka haraka sana kabla hajakuua.
Hata ukimpenda vipi?
Hata kama ulimpendaje.
Wewe mume wako unaweza kujaribu kumpa talaka akianza visa,
Yaani mimi kama nikiona mwanaume mimi namwambia chumvi, anasema ndimu, mimi napotea.
lakini haijawahi kukutokea hiyo.
Na haitotokea kwa hapa nilipofika.
Neno moja kwa Feisal Salum kutokana na sakata hili linaloendelea.
Feisal nampenda sana, aje kwenye uongozi, akae chini amalizane na uongozi.
Neno moja kwa kina mama wote ambao kwa dakika hii ambayo tunaongea bado hawajajitokeza kwa wingi ambao tuliutarajia katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa.
Nawaita kina mama wenzangu, bado muda huko mapema, waje Taifa wakate tiketi, tuje kuwashangilia timu yetu, tupate ushindi, tusonge mbele.
Kwa namna ambavyo unakiona kikosi chako cha Young Africans, hatua na dalili zipo waziwazi kuelekea katika hatua inayofuata.
Yaani hatua ipo na nafasi tunayo, na Bamako anakufa hapa.
Ngapi?
Yaani hazina idadi.
Mama anatoa milioni 5 kwa kila goli. Yanga analamba milioni ngapi siku hii ya leo?
Leo analamba milioni 20.
Goli 4 hizo.
Yes.
Kwa utabiri wako goli 4 zinafungwa na nani?
Mayele, Aziz Ki, Afkozi, nani, Mudathir, wanatupia hao watu watatu.
Bwana, hizo goli zao 4 zinapigwa na watu watatu. Unaipenda Yanga kupindukia unaonekana.
Mimi mwanachama, sio kama naipenda Yanga wasiwasi, mimi ni mwanachama na kadi, na alipa toka kadi ya kitabu mpaka sasa hivi natumia hii kadi ya hizo sasa hivi.
Utofauti wa Young Africans na klabu zingine unauona uko wapi?
Utofauti upo mkubwa sana kwa sababu Yanga ina wanachama, Yanga ina wananchi, Yanga kuna, yani kwa mfano hata kama tukifanya vibaya Yanga inakuja Taifa.
Watu wengi wanakuja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa mambo tofauti. Umekuja kuangalia mpira, umekuja kuishabikia klabu yako. Lipi hasa kilichokufanya utoke nyumbani kuja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa?
Kilichonileta hapa ni Yanga kuiangalia.
Kuiangalia kwa dakika zote 90.
Yeah. Dakika zote 90 niko tayari kushangilia mwanzo mwisho.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki, hususan kwa wakina mama, kwa sababu ni siku yenu hii adhimu kweli kweli.
Nawapenda akina mama wote, na waomba akina mama tuje Taifa tushangilie Yanga yetu tupate ushindi ulio bora.
Asante sana.
Asante sana.
Unaambiwa kama mwanamke wako ama mume wako anang'ang'ania vitu ambavyo havina maana, kwa nini umng'ang'ania wakati dunia imejaa watu wengi? Achana naye, au kama unaona anafaa kubadilika basi mbadilishe. Bado tupo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kukupa updates za matukio yote yanayoendelea nje ya uwanja na ndani ya uwanja na baada ya dakika 90 kukamilika. Mimi naitwa Pablo Almas, mshika kamera wangu ambaye ananifanya ninang'aa na mnaniita handsome, si mwingine bali ni Abu. Asante sana. Subscribe Manara TV.